Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumapili ya tarehe 14 Julai 2024. Leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 15 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 7 aya ya 12 hadi ya 15. Somo la pili, waraka Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 14, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 13. Tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 13. Yesu aliwaita wale tenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya upendo, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipokaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawaponya. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Karibuni tusikilize tafakari. Ndugu zangu katika Kristo Bwana, leo tunasikia jinsi Mungu anavyowachagua watu katika nafasi mbalimbali za utume ndani ya kanisa na jinsi anavyotuchagua sisi sote tunaomwamini kwa ajili ya kumshuhudia kwa maisha yetu. Mara kadhaa tunaweza tusijisikie kama tunaitwa, lakini daima Mungu anatuita sote kumfuata na kutangaza ujumbe wake kwa watu wote. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi. Tunaona jambo la kushangaza kidogo kwake anaposema, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nilikuwa mchungaji na mtunza mikuyu, naye Bwana akanitwaa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, enenda watabirie watu wangu wa Israeli. Wengi wetu wakati fulani hatusikii kuitwa kwetu na hata kufanana na Nabii Amosi kwa kuendelea na shughuli za kawaida za kujipatia kipato na kutunza familia zetu. Lakini Amosi anatuambia kwamba hata katika hali hiyo bado aliitwa kupeleka ujumbe wa kubadilisha mienendo na kumfuata Bwana. Na sisi halikadhalika, kila mmoja wetu kwa ubatizo wake anaitwa kuwa nabii, kuhani na mfalme. Tunakuwa makuhani kwa kuombea wengine na kuwapeleka kwa Mungu. Tunaitwa kuwa wafalme kwa kuwatumikia wengine, na tunaitwa kuwa manabii kwa sababu neno la Mungu linatakiwa kutangazwa na kila mmoja wetu. Vile vile tusichanganye ukuhani huu wa jumla tunaopata kwa ubatizo wetu na ule wa huduma, yaani ukuhani wa daraja. Lakini haijalishi aina ya ukuhani, kazi yetu ni kuunganisha watu na Mungu. Kwa wengi wetu pia sisi si wafalme wa kimamlaka ya kiulimwengu, lakini tunatakiwa kuwahudumia wengine ili waweze kuwa na hali bora zaidi pale tunapopata nafasi ya kufanya hivyo. Na kazi ya kinabii ni kutangaza neno la Mungu ambalo tumepewa. Unabii si kwa ajili yetu tu, bali ni suala la kutangaza neno la Mungu na maana yake katika dunia yetu ya leo. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, ambapo Mtume Paulo anatutambua sisi kuwa katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo Tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Ndugu zangu, tumeitwa na kuchaguliwa. Je, ni kwa sababu gani? Ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Uongofu wa kweli unakuja pale ambapo tutatambua kwamba kila mmoja wetu ameitwa na kuchaguliwa. Imani yetu haijatokea tu, bali tumeitwa na tunapaswa kuitikia mwito na uchaguzi huo. Tumelisikia neno la kweli, nalo ni Injili ya wokovu wetu, nasi tumeamini kwa Kristo na kuimarishwa na Roho Mtakatifu aliyeahidiwa. Jambo la kushangaza ni kwamba tunaweza tukaishi maisha yetu yote bila kutambua kuwa tumeitwa, na tunaweza tukaishi maisha yetu yote bila kutambua kwamba tumeimarishwa kwa Roho Mtakatifu. Maandiko matakatifu na mafundisho ya kanisa yanatueleza ukweli huu, na mara nyingi yanapita tu masikioni mwetu bila kuyaelewa. Katika somo la Injili tunasikia juu ya wajibu wa wale 12. Wanaitwa, wanachaguliwa, wanatumwa na kupewa kazi maalum. Ndugu zangu, ingekuwa ni rahisi sana kwetu kama mwito huu ungalikuwa mahususi kwa mitume au kwa Baba Mtakatifu, maaskofu na mapadri. Lakini sisi sote tumeitwa, tumechaguliwa na kupewa kazi maalum. Na viongozi wetu wa kanisa wapo kwa ajili ya kulitumikia kanisa lote ambalo ni mimi na wewe. Tukirudi nyuma kabla ya mtaguso wa pili wa Vatikani, ambapo wengi wetu tulifikiri kwamba kanisa ni la maaskofu, mapadri na watawa pekee. Ndani ya mtaguso wa pili wa Vatikani hakuna kipya kilichotangazwa isipokuwa kanisa lilikusudia kuleta upyaisho ndani ya kanisa kusudi kila mmoja wetu apate kutambua umuhimu wa kila mmoja. Kupitia mtaguso tunaalikwa kutambua sio kama kitu kipya, bali kama kitu ambacho kimekuwa kikifundishwa wakati wote pasipo kueleweka, kwamba sisi sote tunaoamini ni sehemu ya kanisa, na ndani ya kanisa kuna nafasi mbalimbali ambazo kwa zenyewe hazimfanyi mmoja kuwa bora zaidi ya mwingine, kwani nafasi hizo ni kwa ajili ya huduma tu. Leo tunaalikwa kila mmoja wetu kutambua mwito wake na kutambua kuwa ni kipi Mungu anataka kwa kila mmoja wetu ili kutangaza habari za ufalme wa mbinguni. Tumuombe Mungu atujalie tuweze kufungua akili na mioyo yetu ili tuweze kutambua wajibu wetu kama Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Peter P. Mosha kutoka Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu Mtakatifu Paulo Kipalapala.